Watu waliokuwa katika shida, watu waliokuwa wanaelekea katika kuangamia ndani ya maji. Biblia inasema walipokwisha okolewa, wenyeji wakatufanyia fadhili zisizo za kawaida. Na kuna mtu leo nimekuja kutangazia ya kwamba ile shida unapitia, hata wewe siku moja itafika mwisho, na zaidi ya hayo utapata kibali kutoka kwa Bwana, nawe utapata hizi fadhili ambazo sio za kawaida. Bwana asifiwe. Kuna fadhili za kawaida na kuna fadhili zingine ambazo sio za kawaida. Kwa Kiingereza tunaiita extraordinary favor. Praise the name of the Lord. Kuna ile favor ya kawaida ambaye unatazamia ukipitia mahali ukiwa na kiu, uombe maji, utapewa maji. Lakini wakati Biblia inaongea kuhusu fadhili zisizo za kawaida, praise the name of the Lord, inamaanisha ya kwamba unapitia mahali ukiwa na kiu, unaomba kikombe ya maji, unaambiwa keti chini, maji ndiyo haya, na hata hivyo ngojea kidogo tukuandalie kitu kizuri. Praise the name of the Lord. Unakuta ulikuwa unatarajia maji, lakini katika ile boma umeketi chini, umechinjiwa kuku, umefanyiwa mambo yasiyo ya kawaida, na hata wakati unaondoka unaambiwa hapa kuna kamfuko yako, enda ukitebeba, maana utahitaji huko mbele. Yaani ulitarajia maji, but they did more than the water. Hiyo haiitwi fadhili ya kawaida, hiyo ndiyo fadhili isiyo ya kawaida. Yaani ulikuwa unatarajia kitu kimoja, lakini ukafanyiwa zaidi ya matarajio yako. Na hayo ndiyo pia hata mimi ninakuombea ya kwamba katika msimu huu, wakati mambo yanaonekana yamefungika sana, ninakuombea ya kwamba hata wewe Mungu akakutendea fadhili zisizo za kawaida. May the extraordinary favor, may the extraordinary happen upon your life in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Biblia inasema wakatutendea fadhili zisizo za kawaida. Haleluya! Na ninakuomba katika wakati huu, tarajia mambo yasiyo ya kawaida. Kama leo ni siku yetu ya kwanza kuwa hatuna kanisa lile la kongamano la watu wote, lakini hii mambo yamekuja tu kama mshtuko bila ya kutarajia. Mambo yasiyo ya kawaida yakaanza kufanyika, lakini nataka kukuambia sio haya tu yanafanyika katika wakati huu. Kuna mambo mengine pia mazuri ambayo yatafanyika, ambayo yasiyo ya kawaida, na hata hiyo itatendeka kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inaendelea na kusema ya kwamba katika mstari wa 3, Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamsogasoga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Praise the name of the Lord. Hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba ingawa Paulo aliokolewa katika shida na kifo huko ndani ya maji, alipoingia katika nchi kavu, Biblia inasema ya kwamba nyoka akatokea katika zile kuni akamuuma mkono, lakini wenyeji wakaambiana, huyu mtu ni muuaji, They said he is a murderer. Wakasema ingawa aliokoka kifo cha maji, haki haikubali kuendelea kuishi. Yaani wakasema this is a murderer, huyu ni muuaji. Na hata kama aliokoka kwa maji, Biblia inasema ya kwamba haki haimruhusi kuendelea kuishi. Praise the name of the Lord. Lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba baadaye alitingiza ile nyoka ikaanguka ndani ya moto. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yaani kutoka kwa shida moja, ukifikiria shida imeisha, unajikuta uko katika shida ya pili. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio nataka uelewe sana. Paulo alikuwa akufie ndani ya maji, akaokolewa, wakafika salama katika nchi kavu. Alipofika nchi kavu, nyoka akatokea, nyoka wa sumu akamuuma. Wenyeji walipomuona wakasema, truly this man is a murderer. Na wakasema sasa kile tunatarajia ni kifo juu ya maisha yake. Praise the name of the Lord. Na nimekuja kukuambia, maana hivyo ndipo hata sisi tunaonekana. Yaani kulikuwa na COVID-19 ule msimu wa kwanza, watu wakatarajia utaangamia, watu wakatarajia utakufa, lakini kukaenda mambo ikitulia, ikawa kana kwamba umeokoka ile dhoruba ya kwanza. Na wakati tulikuwa tunafikiria sasa mambo yako shwari, the phase two nayo ikatokea ikiwa na makali sana, na kila mtu anasema sasa ni kubaya kuliko mbeleni. Na Biblia inasema hata wengine wakasema Paulo ni muuaji, wakasema ya kwamba atakufa, lakini nimekuja kukuletea ujumbe mwema ya kwamba yule Mungu aliyekupigania katika phase 1 ya COVID-19, yeye ndiye yule yule pia Mungu atakaye kupigania hata katika hii phase 2 katika jina la Yesu. Inataka kukuambia usikuwe wa kuogopa, usikuwe wa kushtuka. Wewe amini Bwana ya kwamba anakujua na anajua ya kwamba wewe upo na utaendelea kuishi katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Biblia inanionyesha ya kwamba Paulo hangekufia katika kisiwa cha Melita. Kwa nini? Kwa sababu Paulo alikuwa msafiri. Paulo alikuwa anatoka Yerusalemu na alikuwa anaelekea Roma, na hakuna vile angekufia njiani, ndiposa hakukufa ndani ya maji. Alipofika katika kisiwa, hangekufa katika kisiwa, maana alipokuwa anatoka Yerusalemu hakuwa anaenda kisiwani, yeye alikuwa anaenda Roma. Walikuwa na appointment na mfalme wa Roma ambaye alikuwa anaitwa Kaisari. Lazima angesimama mbele ya mfalme wa Roma. Na hata wewe nimekuja kukuambia, this is not your end. Kuna mahali umetoka na kuna mahali unaenda, na mahali ulikuwa unatoka ukielekea, bado utafika katika jina la Yesu. Haijalishi ni magonjwa gani itatokea katika njia, haijalishi ni shetani gani atatokea katika njia, lakini nimekuja kukuambia, kama umetoka mahali inamaanisha unaenda mahali, hapo unaenda, nataka kukuhakikishia ya kwamba hata wewe utafika katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Watu walipoangalia Paulo waliona a murderer, wakamuita muuaji. Imekuja kukuambia siku ya leo, it doesn't matter what people can see when they look at you. Sijui wakikuona wanasema nini, sijui wakikuona Mbinguni na yeye pia anakuona. When they call you a murderer, your Father in heaven kuna vile anakuona na kuna vile anakuita. Wewe usishughulike na watu wanasema nini, watu wanaona nini, lakini nataka kukuambia Mungu akiwa upande wako, you will make it to the other side. You will still make it in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na Biblia inasema ya kwamba wakati aliweza kuumwa na nyoka, yule nyoka alikuwa wa sumu, lakini akatingiza mkono wake akaangusha yule nyoka katika jina la Yesu. Lakini nataka kukuambia kama mtu wa Mungu, unaweza umwa na vitu vingi, virus na bakteria, lakini nataka kukuambia hata wewe utaziangusha kama Paulo. And the Bible says he shook and there was no harm upon his life. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha nyoka alimuuma, lakini nyoka hakumuua. Hata wewe nimekuja kukuambia, unaweza umwa na magonjwa, unaweza umwa na shida moja ama shida ingine, lakini hata hiyo ugonjwa, it don't have your final say in the name of Jesus. Hii nyoka iliuma Paulo, watu wakasema maji ilikosa kuwa na final say ya Paulo, lakini wakafikiria the snake has the final say, but it did not have Paul's final say in the name of Jesus. Hivyo ndivyo nakuambia, hiyo nyoka na hiyo mambo unapitia haina neno lako la mwisho katika jina la Yesu. Aliishuku na ikaanguka. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na Biblia inaendelea na kusema wakatarajia ya kwamba ataanguka tu mara moja na baadaye atakufa. Hiyo ni mstari wa 6. Wakasema wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla, na wakiisha kumwangalia sana na kumwona ya kwamba hapati dhara yeyote. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. There was a dead expectation. Hallelujah. Au kulikuwa na kutarajiwa, kuna watu watakufa, Paulo atakufa, walitarajia ataanguka mara moja. Na hivyo ndivyo nimekuja kukuambia, wale wote walitarajia ya kwamba utaanguka msimu huu wa COVID-19, imekuja kukuambia haitawezekana katika jina la Yesu. Biblia inasema hayo matarajio yao, walitarajia ya kwamba Paulo ataanguka mara moja na akufe. Walisema watamuokota chini, lakini hawakumuokota chini. Hata wewe nimekuja kukuambia, inasemekana katika msimu tumeingia, ndio ule wakati ama ndio ule msimu watu wanaweza anza kuokotwa kwa barabara wakiwa wameanguka na kukufa, lakini nataka kukuambia kuna mmoja katika Biblia alitarajiwa ataokotwa akiwa amekufa, lakini hakuanguka. Wewe ninakuambia pia, hata wewe hautaanguka katika jina la Yesu. The expectation of your enemy, they will not be granted in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Walitarajia ataanguka. In fact, walijua hii nyoka ni ile nyoka ya sumu. Praise the name of the Lord. Kama tu vile tunasema, na ni vizuri kusema ukweli, COVID-19 si kitu ya kuchezea. It is something that is real. Praise the name of the Lord. Na inaua. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndivyo walikuwa. Hii nyoka ilikuwa nyoka ya sumu kama Tunajua huku kwetu nyoka ya sumu ambayo inajulikana hii, tunajua mtu fulani aliumwa na hii nyoka, lakini hata dakika 3 hakufikisha, akafariki hapo hapo. Hii nyoka ni ile pia iliuma fulani, na huyo hata kwa hospitali hakufika. And they expected it will be the same for Paul, but I came to tell you, kama Mungu ako upande wako, kama Mungu ako pamoja na wewe, atakupigania. Na ile watu walitarajia ya kwamba itafanyika, hata kama inasemekana na hata kama ni kweli, hiyo kitu inaua, Mungu anaweza simama na wewe na aseme wakati wako haujafika, na aseme hapana, I have an appointment with this man, I have an appointment with this woman, ya kwamba kuna mahali ametoka na kuna mahali anaenda. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na hivyo ndio ninakuambia, kuna mahali umetoka na kuna mahali unaenda, na kwa sababu ya hiyo wewe utaweza kufika mahali unaenda. Praise the name of the Lord. Hiyo ni inasema ya kwamba there was death, kifo kilikuwa kimekuja katika maisha ya Paulo, lakini kukafanyika kitu, the death was postponed. Hallelujah! Hiyo Mungu hakukataa, alijua ni kweli Paulo enyewe atakufa, lakini Mungu akasema, lakini hatakufa leo, kifo chake nimekisongesha mbele, atakufa wakati atakuwa amemaliza kazi yake. Praise the name of the Lord. And that is my prayer for you, that you will not just die, but your time to die, you will have accomplished the purpose of the Lord in the land of the living, in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ye Paulo ilibidi kwanza amalize kazi, ndiposa baadaye afariki. Hata kama nyoka ilikuja, ilikuja mapema, ilikuwa inataka kuleta kifo cha mapema, lakini hiyo kifo cha mapema kikakuwa cancelled. Na hiyo ndio ninakuombea wewe pamoja na watoto wako, wewe pamoja na familia yako, ya kwamba kifo chote cha mapema kinasimamishwa katika jina la Yesu. Hicho kifo cha mapema hakitafanyika katika jina la Yesu. Haijalishi kimekuja na nani, haijalishi kimetumwa na nani, lakini kama mtumishi wa Mungu, I declare upon your life that every premature death, it shall be cancelled, it shall be postponed in Jesus' mighty name. Hallelujah. And then Biblia inaendelea kusema ya kwamba walipotazamia ataanguka, wakaona hajaanguka. Biblia inasema wakasema ya kwamba yeye ni Mungu. Praise the name of the Lord. Na mstari wa 7 unasema karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ikawa babake Publio alikuwa alikuwa na homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono juu yake na akamponya. Praise the name of the Lord. Waliokuwa yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa kile wakaja na wakaponywa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hawa watu walikuwa wagonjwa katika ile kisiwa. Yule ambaye walitarajia atakufa, Biblia inasema Kifo kikahairishwa. Kifo kilipohairishwa, yeye ndiye alianza kuwaponya ile magonjwa waliokuwa nayo. Yeye ndiye alianza kuwasaidia. Praise the name of the Lord. He became a solution provider. Praise the name of the Lord. Na hiyo pia ndiyo ninakuombea ya kwamba katika wakati huu ambapo watu wengi wanapitia magumu, Mungu akakuinue, Mungu akainue maisha yako, akakufanye a solution provider in the name of Jesus. Yaani kuna watu walitarajia hauta survive, lakini wewe ndiye utawasaidia. Yaani kuna watu walitarajia you will not make it, lakini Mungu atakutumia kusimamisha wale watu, usaidia wale watu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And this is my prayer for every one of you. May the Lord make you a solution provider. Praise the name of the Lord. Mungu akusaidie kukuwa wewe ndiye suluhisho la wanadamu. Mungu akusaidie kuwa suluhisho wa kampuni yenu, kuwa suluhisho wa marafiki zako katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Yaani yule ambaye amekosa chakula, yule ambaye hajui atakula nini, Mungu amuinue aanze kuwa ni yeye anapea wengine chakula katika jina la Yesu. Yaani yule ambaye ni mgonjwa, ambao watu wanasema hata survive hii ugonjwa, Mungu asaidie, iwe ni yeye atawekelea watu mikono wakaanze kupata uponyaji. Praise the name of the Lord. Yaani Mungu akugeuze ukuwe suluhisho ya environment yako, ya mahali ambapo unaishi, ya wale watu unajuana na wao. That is what happened to Paul, the person ambaye alikuwa akufe ndani ya maji, the person ambaye alikuwa auawe na nyoka. Finally he became the solution provider. Baadaye akakuwa yeye ndiye suluhisho. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na ninakuombea hiyo, wakati tunamalizia, uende ukakuwe suluhisho hadi tutakapopatana siku ingine mahali hapa. Bwana akusaidie uwa suluhisho la mtu mmoja, uwa suluhisho la watu wengi katika jina la Yesu Kristo. May God make you a solution provider in the name of Jesus. Hiyo inamaanisha ya kwamba for you to be a solution provider, it means that your problem have been solved and now you are in the ability to provide solution for other people. Yaani wewe shida zako zishashughulikiwa na sasa wewe unaweza shughulikia wengine, unaweza tatulia wengine shida zao katika jina la Yesu Kristo. Na hayo ndiyo namalizia na kukuombea ya kwamba shida yoyote unapitia, Mungu akusuluhishie, na zaidi ya hayo akuwezeshe kuwa suluhisho hata kwa wengine wanaopitia shida kama yako. Yaani sio kukusuluhishia peke yake, He also make you a solution provider in the name of Jesus. May God meet with your need. May God meet with your heart desire in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Biblia inasema katika ile kitabu cha Wafilipi ni 4 na ule mstari wa 19, the Bible says ya kwamba and may my God, may my Father, Wafilipi 4 mstari wa 19, may the Lord fulfill your needs according to his great riches. Praise the name of the Lord. Anasema, but my God. Praise the name of the Lord. Hasemi your boss, hasemi Wako, hasemi kazi yako, hasemi zile shida unapitia, lakini anasema but my God, praise the name of the Lord. Na hiyo ndio ninakuombea ya kwamba na Mungu wangu awajazeni kila mnachohitaji. Praise the name of the Lord. And my God shall supply all your need according to his riches in glory in Christ Jesus. Wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unanisikiliza, Mungu akutimizie the desires of your heart. Mungu akutimizie yale yote unayohitaji katika wiki hii, katika mwezi huu. Mungu akujazie ile ambayo mwajiri wako hakuweza. Bwana akutimizie yale ambayo watu hawakuweza kukufanyia. Bwana akufanyie katika jina la Yesu. Yale ambayo pesa hazikuweza, may God do it for you in the name of Jesus. Nataka mahali popote ulipo uinue mikono yako uweze kushukuru Bwana, uweze kumwambia ni asante, uweze kumwambia Baba, haya ndiyo mahitaji yangu, uweze kumimina moyo wako mbele za Bwana. And I am praying, may the Lord fulfill the desire of your heart in the name of Jesus. May God do it for you. May God perform it for you in the name of Jesus. May the Lord supply your need according to his great riches in Jesus' mighty name. Baba yako ni tajiri, ako na kila kitu ambacho unahitaji. Baba yako ni tajiri, hakuna kitu ambacho hana. Katika jina la Yesu, ukimtarajia utaweza kupokea, utaweza kupokea katika jina la Yesu. Uko hapo na wewe ni mgonjwa, uko hapo au uko na jambo unatarajia kutoka kwa Mungu, wewe amini ya kwamba tunapoomba unaenda kupokea kulingana na utajiri wa Bwana, kulingana na ukuu wa Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo tuweze kuomba. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya yeyote ambaye anatusikiliza, ya yeyote ambaye anatutazama. Baba, nguvu zako hazina mipaka, zinaweza mfikia yeyote mahali alipo. Baba, katika jina la Yesu inaombea yeyote ambaye ni mgonjwa, ama vile nyoka hakuweza kudhuru mwili wa Paulo, kwa sababu mwili ni hekalu lako. Inaombea yeyote ambaye ni mgonjwa ya kwamba huo ugonjwa hautadhuru mwili wake, na zaidi ya hayo hautachukua maisha yake, katika jina la Yesu. Ewe Jehova Rafa, Mungu mponyaji wetu, we declare your healing in Jesus' mighty name. Tunatangaza ya kwamba yeyote ambaye anaamini atatembea katika afya ya mwili, atatembea akiwa na ujasiri, kwa sababu wewe ndiye uishie katika jina la Yesu. Unaombea nchi yetu, tunatangaza ya kwamba hata hii COVID-19 haitaweza kuangamiza nchi yetu, haitaweza kuangamiza watu wetu katika jina la Yesu. I pray for all Kenyans. My Father and my God, protect each and every one of us upon this deadly virus in Jesus' mighty name. You saved Paul from Bwana akaweze kuwabariki na kuwatenda mema. Bwana akutimizie kulingana na maombi na imani yako katika jina la Yesu. You can continue sharing the message with your friends. You can continue liking and comment. May God bless you. Na zaidi ya hayo, unaweza tufuata on our YouTube channel Overcomers Word Digest Mwiki. Utapata zile message pale na zingine nyingi katika YouTube. Bwana wabariki. When you get there, subscribe to support the work of God and also to support hizi video kufikia watu wengi na kusaidia watu wengi iwezekanavyo. Bwana awabariki, awatendee mema, na hadi wakati tutakuwa pamoja nanyi tena, Bwana awe pamoja nanyi katika jina la Yesu tunaomba na pia kushukuru, na tunasema baraka ya Bwana iwe pamoja nanyi katika jina la Yesu. We can say the grace together. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. God bless you.